Tulia, tuheshimiane. Sio, umeelewa? Nakuja kupasua mtu hapa mimi wa kwanza.
Basi mbavu weka, mimi nakuwa wa pili.
Wewe wa pili wapi? Tulia hapo wewe.
Tumia mwili wangu kama kigezo. Huu mchongo mimi nimeumind muda mrefu. Yaani huu mchongo mimi toka jana mimi sijalala hapo na
Sasa kulala wakati sisi tumeona tangazo toka wiki iliyopita. Mimi nawaza
silali lala.
Sasa wewe ni
Haya, geuka sasa, geuka.
Utakuja kufa jitu.
Haya, geuka.
I'm here today.
Unaringishia mimi. Sasa tuone kwamba huo mwili ndio utafanya.
Nyie mnaongea Kiingereza nyinyi.
Tunaoneana tu hapo. Mimi nakwambia, yani huu ni mwili wangu tu mnanionea, lakini mimi naamini mimi Mungu tu atanilipa. Mimi mambo ya
Oa, oa, oa. Sikiza mdogo wangu. Hivi vitu sio vya kulalamika. Kaa kwenye mstari utapata, sawa? Sikiliza.
mimi ndo niliwahi.
Haina haja ya kulalamika. Wewe nyosha mstari, au sio? Nyosha mstari, usijali.
Unaonea na mbavu zangu.
Achana na swala mbavu. We focus ulichokifuata.
Mwanangu tulia. Hivi vitu sio za kulalamikia lalamikia sana hivi.
Kaa kwenye mstari kwanza, acha kulialia.
Kaa kwenye mstari hapo.
Basi brother, lakini angalia watu.
Acha kulialia, kaa kwenye mstari.
Wewe wa kiume bwana, nani hiyo?
Kaa kwenye mstari hapo.
Oya, nishasema nitakuja kupasua mtu hapa, sitaki makelele au sio?
Poa, tumetulia. Anza mstari mbele huko.
Jamani wakaka, habari zenu?
Salama.
Kwa nini mnagombana, mnafanya fujo?
Foleni.
Mi naamini kila mtu hapa ana uwezo. Kila mtu ana uwezo na kila mtu itafika nafasi yake na ataweza kuingia ndani na kuonesha uwezo wake. Na kila mtu atapiga vile awezavyo. Sisi tupo hapa kwa ajili yenu. Shida ni nini? Alafu kama kaka Mbavu, yaani sioni sababu ya kugombana na wenzio hapa. Hivi kweli nayo ya kugombana na wenzio hapa? Wewe unaonekana kabisa una uwezo.
Foleni.
Of course una uwezo.
Sana.
Wewe unaitwa nani?
John.
Alafu majina ya kina John huwa wanasifika sana kwenye mambo haya. Karibu John. Kaka, msijali. Wote mtaingia.
Jamani, tunaanza kwa utaratibu. Wa kwanza, pita ndani.
We vipi? We dogo, nilisema nitaua mtu hapa. Mimi niko hapa toka kitambo afu nakuja kizembezembe nitaku. Oya. Pumbavu.
Watu tumeunda foleni hapa muda mrefu, wewe unaleta mambo yako ya kikumbavu hapa. Panga foleni huko.
Nyie jamani tusikilizane, eh? Nyie tusikilizane au sio? Mimi naamini wote hapa ni Watanzania, eh? Na Watanzania huwa hatugombani. Watanzania tunaeleweshana, si ndio hivyo wakubwa? Watanzania tunaongea lugha hii moja, eh? Penye tatizo tunaeleweshana. Braza, kama wewe mnakuwa na hasira na wagonjwa kweli. Mimi mwenzenu mi ni mgonjwa. Mimi lengo langu nitoke kwenye hii huduma, niwahi huduma ya hospitali jamani. Watanzania hatubanani.
Kama wewe mgonjwa nenda hospitali bwana, usituletee nani zako hapa.
Ah, jamani, mbona huyu kama sio Mtanzania mwenzetu? Hebu subiri. Mwanangu, kwa hiyo tunabaniana kabisa. Mimi nawaambia mimi mgonjwa. Ah, hamjafanya vizuri hivyo. Mnaona mimi nikiingia kwamba nitafaidi? Haya mambo yapo tu.
Kaa nyuma.
Ah. Haya, kaeni sasa huko mbele tuone kama sasa ndio chakula kwamba mtakula sasa mtanenepa. Eti blaza, kwa mfano mtu wewe umekaa hapo mbele, mtu tu kwa afya yake ilivyo, ukaamua mwachie nafasi haja.
Wadogo tulia, utakukunja. Kaa kwenye mstari, tulia hapo.
Ndio wote ni wale wale. Yaani haya mambo sio ya kunyimana. Kwa blaza, naongea na uso wewe. Blaza samahani. Eti blaza, haya mambo tunaongea tukiurafiki eti. Kwa mfano mimi kuna mtu nimemwachia kazi yangu anishikilizie kwa muda, nikamwambia kuna tukio naenda kufanya dakika chapu. Sasa mimi ndio maana nikaa naomba na kuomba blaza nikae tu hapa mimi. Mbona naona unajipendekeza? Nimeongea na wewe. Mimi sinaongea na huyu.
Mbona umesema?
Mimi wewe. Eti samahani jirani, achana na mimi ni kiukweli kiafya siko vizuri. Umeona? Ndio maana naomba nikae mbele.
Achana na hao majirani ambao hawaangalii utu wa watu. Unajua utu wa mtu ndio kila kitu kwenye haya maisha. Usitangulize sijui nani zako mbele, ni wanaitaga nini zile ile advantage zako mbele. Waangalie na wenye uhitaji maalum. Mimi ile hapa ninavyokuambia, mimi nina uhitaji maalum. Na uhitaji wa kwenda kumeza dawa za malaria. Najisikia vibaya. Yaani kiufupi tu bado tu malaria nani nini baridi haijaanza kunikamata. Ndio maana nikasemaje, ngoja nikae hapa mbele ili niwahi foleni.
Wewe kama ni dawa weka mezi. Kaa kwenye foleni huko kumbafu.
Unakuwa na roho mbaya, huna hata uhitaji ngoja huyu kaka anaweza kanania hapa.
Eh, usisogee kwangu tu. Nitakuumiza.
Ah, nyinyi bana nakuwa mna roho mbaya. Hata hivyo dada mimi kila mmoja atapata.
Sikia brother, wewe ni mtu mzima, hivi vitu sio vya kukaziana au sio? Mimi niachie nipite hapo alafu nini unyama. Si unajua wenyewe mwili wangu mwanangu mbavu zote huko nyuma.
Mwangu nalalamika kichizi. Haya mambo haya mbona yakupita? Haya njoo kaa mbele.
Hamna shida brother, wewe unakimbia nafsi.
Ah, pita, punguza maneno, punguza maneno.
Vipi ndugu yangu?
Ah! Oya, sio poa. Oya, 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 hawana hamu huko ndani.
Hawana hamu.
Wewe sogea huko wewe.
Wewe uko nyuma huko.
Acha ukumbavu basi, kaa kwenye foleni.
Oya, nimenyosha. Nimenyosha. Wamechukua mpaka namba zangu wakasema ukimaliza wote tunakupigia unajirudia.
Vipi wembamba wanawahitaji kweli huko? Wembamba.
Baba wapi bwana? Alafu wameniambia na mwili mzuri napiga show bila jasho.
Wanangu mimi niombee.
Kombe nini?
Nenda bwana.
Ndio maana unaambiwa kila mtu atapata. Mimi nimeenda, wameniomba ya kwanza nikawapa, wakaikubali. Wakaniomba ya pili nikawapa, wakaikubali. Wakaniomba ya tatu, chali. Nitoe wapi? Wakasema aje anayefuata. Endeni mjichague huko.
Nini sasa? Tulia basi, mbona wenge? Tatizo nini?
Tulia bro. Mimi wewe nikwambie, mimi afya yangu mimi naijua. Umeona?
Simama kwanza pembeni.
Mimi afya yangu mimi naijua. Umeona?
Afya imefanyeje?
Mimi naumwa, najisikia homa, kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niingie, alafu nyie mtafuata.
Tulia. Oa vipi hapo ndani?
Ah. Yaani wanavyosema kwamba mjipange, wanamaanisha mzee. Wale ni wajanja. Kwanza unaleta mchanganyo.
Ndio.
Wanakupeleka mbele, wanakurudisha nyuma. Kwa umechanganyikiwa nyuma, wanakupeleka mbele.
Eh bwana.
Sema walichosisitiza wanangu. Wamesema wana hamu sana na huyo mtu wa mwisho. Sababu wanamuona na mcheto huyo, ana mawenge, ana mazoezi huyo.
Yule mawenge yule. Haya.
Basi sawa.
Ah, ndugu yangu mimi ngoja niingie.
Yaani unajua wale mtamani hawamjui tu. Mimi nakwambia yani hawajui tu. Yaani na hapa naumwa na najisikia kahoma. Yaani hapa ndo watajua kwamba kuna watu tuna uno la uzazi. Yaani kanipa mama kiuno, kanipa mama. Yeah. Oe!
Una kichwa?
Na nipangie ndugu yangu.
Wapi unataka kusubiri wewe wote auji?
Yaani hapa mi kuna sehemu niko ndugu yangu na jukumu moja hivi nataka nilikamilishe chap chap.
Wewe chizi ni wewe tunakupigia simu kwa tukupe dakika 5 sasa tupata dakika 5 mpaka sasa bado haujafika.
Si dharura kaka, dharura ya msingi imetokea. Wewe unadhania dharura ya msingi kama hii utaiacha?
Acha uchizi tena ukapiga hela huku. Wewe chizi nini?
Ah, wewe bana nyie mi hela za nini mi huku? Wewe bana hela hazina msingi kama hapa.
Unakataa mpaka hela?
Bana hizo sijui laki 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 mbili mimi zitanifikisha wapi? Za nini kwanza mimi? Kama hiyo dili kafanyeni nyie, niacheni na maisha yangu. Mimi najua ninachokipambania hapa.
Ah, kumbe mbuzi atakupa njaa eh.
Wewe njaa itakuua wewe, mimi nina formula zangu hapa mjini, kuna kitu muhimu napambania. Chana na mimi.
Ah, sasa tunaondoka bwana.
Nyie nendeni, achana na mimi. Yana, unaona mimi nakataa hadi hela na malengo. Na malengo yangu ndio maana nakataa hadi hela. Ndio maana nilikuwa nakuomba ni wai. Ah, mimi ndio nimesema wa mwisho na hamna mimi. Anisumbua mimi niko kwenye kazi. Sumbua.
Oa eh. Alo, kama una mazoezi ya kutosha, bora usiingie humo ndani.
Maana ndo mtu wa mwisho afu ndo anakutamani zaidi sasa wewe.
Nyie, acha uoga. Yaani unavyoniona mimi hapa, nishawahi kwenda uwanja wa Fisi pale. Sawa? Wakanikimbia. Nikaja nikaenda Riverside wakanikurupukia eti njoo mteja, njoo mteja. Wewe wana historia yangu mpaka leo. Sasa na humu namwingia humu. Ninaenda kuandika historia mpya.
Sema nini? Tusiongee sana. Weza ndani.
Acha uoga. Ndio maana mnaambiwa mkiwa mnakuja maeneo kama haya mnajipanga. Mimi nilijua wazi na hapa nikiona tu ligi inataka kuwa ngumu kidogo. Alkasusu yuko njiani. Bado vumbi la Kongo. Ila nyie leo naua.
Unaitwa nani?
Naitwa kichwa kikuu.
Shoga, huyu inaonekana shughuli anaiweza.
Ndio mambo yangu haya.
Haya. Tuoneshe ulichokuwa nacho.
Hapa hapa.
Eh.
Si mmoja angekuja chumbani nionyeshe. Sasa tuonyesheana kweli hapa sebleni kweli.
Wewe unamuelewa huyu?
Sijamuelewa. Kaka, tuoneshe gizo lako hapo.
Igizo?
Yeah.
Acheni bana masuala ya utapeli.
Kaka, hizo tamaa zako za kizinzi zitakupeleka pabaya. Hapa tunafanya audition kwa ajili ya filamu, kwa ajili ya waigizaji wa filamu na si vinginevyo. Toka!
Mmenikwaza.
Toka! Nimesema toka nje.
Natoka hela sijafurahishwa.
Toka! Nimekwambia toka.
Toka nje. Umemuelewa huyo?
Nadhani kia Mungu vijana wengine bwana.
Puzi mtupu. Wewe.
Hello.
Wewe uko wapi?
Ah, sisi tupo nyumbani sasa hizi.
Si ndio nakuja tuje tupige ile dili.
Ah, sema tushamaliza tayari kupiga ile dili.
Mmemaliza?
Eh, na tushagawana tayari kwa kitambo sana.
Ah, si ya kwangu hata hivyo uzuri ipo mmeitenga.
Ya kwako ipi?
Ah, nyie, na maana mmekula wote.
Hela gani?
Sina ile dili.
Mbona hela yako huku?
Ah, nyie msiseme hivyo, mimi najisikia vibaya ile laki ile.
Ah.
Eh.
Dili lako kama sio laki yako.
Ah, kwa hiyo ya kwangu ipo.
Kamwambia babako akufe.
Ah, nyie, sio vizuri ila. Ya.